DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Wajumbe wa Hamas kufanya tena ziara mjini Cairo kuendeleza mazungumzo ya makubaliano ya usitishwaji mapigano. Umoja wa Mataifa umesema ujenzi wa Gaza baada ya vita waweza kuchukua hadi miaka 80. Na Umoja wa Ulaya kuimarisha mahusiano yake na Lebanon huku ikiahidi kuipatia nchi hiyo msaada wa dola bilioni 1. Habari kamili. Gaza. Ujumbe wa kundi la Hamas unatarajiwa hivi karibuni kufanya ziara nchini Misri ili kuendeleza mazungumzo katika dhamira ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Nchi wapatanishi katika mzozo huu ambazo ni Marekani, Misri na Qatar zimetoa wito kwa upande zote kuafiki mkataba huo. Taarifa hiyo iliyotolewa hivi leo imeeleza pia kuwa kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh amedhihirisha nia njema katika kutathmini pendekezo la hivi karibuni la Israel ambalo litajumuisha usitishwaji mapigano kwa siku 40 na kuachiliwa kwa mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina. Hata hivyo, kumekuwa na hofu kwamba Israel haitokubali kuachana na mpango wake wa kuishambulia Rafah katika dhamira ya kulitokomeza kabisa kundi la Hamas, kama alivyosisitiza mara kadhaa waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu. Geneva. Umoja wa Mataifa umetoa makadirio na kusema itachukua hadi miaka 80 kuujenga upya ukanda wa Gaza na kwamba zoezi hilo litagharimu dola bilioni 30 hadi 40. Tathmini hiyo inayolenga kutoa makadirio ya athari za kiuchumi na kijamii imetolewa na mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP. Lakini ripoti hiyo imesema ikiwa vifaa vya ujenzi vitatolewa kwa haraka kama ilivyokuwa wakati wa mgogoro wa mwaka 2021, basi muda huo unaweza kupungua na kushuhudia ujenzi wa Gaza ukikamilika ifikapo mwaka 2040. Vita vya Israel huko Gaza ambavyo vimedumu karibu miezi 7 sasa vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 34,500 pamoja na uharibifu mkubwa wa mali na miundombinu. Takwimu za mamlaka ya Palestina zinaonyesha pia kuwa karibu nyumba 80,000 zimeharibiwa. Beirut. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen yupo ziarani nchini Lebanon na amekutana kwa mazungumzo na waziri mkuu wa muda wa nchi hiyo Najib Mikati pamoja na viongozi wengine mjini Beirut. Von der Leyen ambaye ameambatana na rais wa kisiwa cha Cyprus Nikos Christodoulides ametangaza kuwa Umoja wa Ulaya utaipatia Lebanon msaada wa euro bilioni 1 ili kusaidia kukuza uchumi wa taifa hilo, lakini pia kuimarisha uhusiano kati ya Umoja wa Ulaya na Lebanon. Waziri mkuu wa nchi hiyo Najib Mikati amesema
حيث كنت أحذر من أن كرة النار المرتبطة بملف النازحين لن تنحصر تداعياتها في لبنان، بل ستمتد إلى أوروبا لتتحول إلى أزمة إقليمية ودولية.
Wimbi lolote la watu wanaokimbia makazi yao si tishio pekee kwa Lebanon, bali wimbi hilo litaenea hadi Ulaya na kuwa mgogoro wa kikanda na kimataifa.
لأن أمن لبنان من أمن دول أوروبا والعكس، وأن تعاوننا الجدي والبناء لحل هذا الملف يشكل المدخل الحقيقي لاستقرار الأوضاع.
Tuna hakika kabisa kwamba usalama wa Lebanon ni usalama wa nchi za Ulaya na pia kinyume chake.
Lebanon yenye zaidi ya wakimbizi 800,000 wa Siria wanaoishi katika umaskini mkubwa imekuwa ikikabiliwa na mgogoro wa kiuchumi tangu mwaka 2019. Berlin. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kufanya ziara rasmi nchini Ujerumani mwishoni mwa mwezi Mei baada ya kufutwa kwa safari yake ya mwezi Julai mwaka jana kutokana na maandamano makubwa yaliyoshuhudiwa nchini Ufaransa kufuatia mauaji ya kijana Nahel. Macron na mkewe Brigitte wanatarajiwa kuwasili Berlin Mei 26 na watapokelewa kwa heshima zote za kiitifaki katika ikulu ya Bellevue na rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier na mkewe Elke Büdenbender. Hii itakuwa ziara ya kwanza ya kiserikali kufanywa na rais wa Ufaransa tangu ile iliyofanywa na hayati Jacques Chirac mnamo mwaka 2000. Mjini Berlin, Macron atahudhuria tamasha litakalofanyika kwenye bunge la Ujerumani Bundestag kuashiria maadhimisho ya miaka 75 ya katiba ya nchi hiyo. Hanoi. Bunge la Vietnam limeidhinisha hivi leo uamuzi wa spika wa bunge Vuong Dinh Hue kujiuzulu na hivyo kuwa afisa mkuu wa serikali wa hivi karibuni zaidi kuachia madaraka, huku chama tawala cha kikomunisti kikiendesha operesheni kali dhidi ya ufisadi.
Hatua ya kuondoka kwa Hue ambayo ilitangazwa tangu wiki iliyopita na kamati kuu ya chama inaiacha Vietnam katika ombwe la uongozi baada ya Rais Vo Van Thuong kujiuzulu mwezi Machi na hivyo kuacha nafasi mbili za juu kati ya nne bila uongozi. Mnamo Mei 20 bunge la Vietnam limepanga kuanza mkutano utakaodumu kwa mwezi mzima na ambao unatarajiwa kumteua rais na spika mpya wa bunge baada ya watu hao kuteuliwa na chama cha kikomunisti. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.